Kitakapofungwa mimi nione uso wako, Mungu wangu, nitawale nawe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huduma kwa wagonjwa na wale wote wanaoteseka ni utekelezaji wa Injili ya upendo na huruma ya Mungu kwa watu wote. Ni sehemu ya mchakato wa kutangaza, kushuhudia na kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko, kama alivyofanya Msamaria mwema. Kumbe ni wajibu wa waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu kwa wagonjwa, maskini na wale wote wanaoteseka. Waamini wamwone Kristo Yesu anaendelea kuteseka kati pamoja na wagonjwa, maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Wawe ni mashuhuda wa imani tendaji inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, daima wakiwa tayari kujisadaka bila kujibakiza, kama ilivyo kwa Kristo Yesu anayeendelea kujisadaka kila siku katika sakramenti ya Ekaristi. Kristo Yesu kwa njia ya mateso na kifo chake msalabani ametoa maana mpya ya mateso na mahangaiko ya binadamu, mwaliko kwa wagonjwa na wale wote wanaoteseka kujiaminisha kwa Kristo Yesu ili kweli mateso na mahangaiko yao yaweze kuwa ni chachu ya kulitakatifuza kanisa kwa kutambua kwamba maisha yana thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo la msingi ni kujizatiti katika kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za wagonjwa ambao wanapaswa kutambua kwamba wao ni amana na utajiri wa kanisa. Wagonjwa wavumilie mateso yao kwa amani na utulivu wa ndani kama chachu ya uinjilishaji. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Fransisko katika ujumbe wake wa matashi mema kwenda kwa Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anawapongeza watu wa Mungu nchini Tanzania kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Baba Mtakatifu anaungana na Watanzania wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matunda maridhawa yanayotokana na huduma mbalimbali za afya na elimu, na kwa namna pekee katika miezi ya hivi karibuni katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 ambalo kwa sasa ni janga la afya duniani na watu wameathirika kwa viwango tofauti. Baba Mtakatifu Fransisko katika ujumbe ulioandikwa kwa niaba yake na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, anakaza kusema maadhimisho ya jubilei hii iwe ni fursa kwa uongozi, wafanyakazi na wadau wote wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kupyaisha nia ya dhati ya kuzuia magonjwa, kuondoa maumivu na kuponya magonjwa katika mwanga wa Injili mintarafu miongozo ya mafundisho ya Kanisa. Kwa jinsi hiyo, anasema Baba Mtakatifu, taasisi hii itaendelea kuwa ni ishara na kielelezo halisi cha kanisa linalosafiri ambalo katika kuishi utume wake kwa ujasiri linatangaza upendo wa Kristo unaoganga na kuwaponya wale wote wanaoteseka. Baba Mtakatifu amewahakikishia wote waliohudhuria jubilei hii sala na aliwapatia neema na baraka zake za kitume. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na haya ya kusema.
Wakati wa uhuru wa nchi yetu tarehe ile 9 Disemba mwaka 1961, nchi yetu ilikuwa ikisumbuliwa na maadui wakubwa watatu ambao ni umaskini, ujinga na maradhi. Katika kukabiliana na maadui hao, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliomba taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashirika ya dini kushiriki kikamilifu katika kuwatokomeza maadui hao. Kwa kutekeleza ombi hilo, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania liliwashirikisha marafiki wa nje na ndani ili kuweza kupata msaada wa kujenga hospitali kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, hususan wananchi wa kanda ya Mwanza. Aliyekuwa askofu wa jimbo la Mwanza, Askofu Joseph Blomius kutoka Uholanzi wa shirika la wamisionari wa Afrika na Askofu Renatus Batibubage, askofu wa kwanza mzalendo wa jimbo la Mwanza, waliomba msaada kutoka shirika la Misereor la Ujerumani ili kufanikisha azma ya ujenzi wa hospitali. Ombi lilikubaliwa na ujenzi ulianza mnamo mwaka 1967 na kukamilika mwaka 1971. Ujenzi huu ulifanywa na kampuni kutoka nchini Israeli. Hospitali ikafunguliwa rasmi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupewa jina la Mwanza Hospital. Na baadaye mwaka 1974 bodi ya utawala ya hospitali ilibadilisha jina na kuitwa Hospitali ya Bugando.
Mnamo mwaka 1972 hospitali ilichukuliwa na kumilikiwa na serikali. Baada ya miaka 13, mnamo mwaka 1985 hospitali ilirejeshwa kwa Kanisa Katoliki chini ya Baraza la Maaskofu Tanzania kwa makubaliano maalum MOU kati ya Baraza la Maaskofu na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, ambapo hospitali hii ilitambulika kama hospitali ya rufaa ya kikanda kwa kanda ya Ziwa na upande wa Magharibi. Tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa wakurugenzi 10 wameweza kuitumikia hospitali hii, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu baadhi yao leo hii wako hapa. Mkurugenzi mkuu wa sasa Daktari Fabian Masaga ni wa 10. Tunawashukuru waheshimiwa wakurugenzi mlioitumikia hospitali hii na mlioweza kufika hapa. Asanteni kwa kazi kubwa mlioifanya. Mheshimiwa Rais wetu, kimsingi Kanisa Katoliki linalenga kumhudumia mwanadamu kiroho na kimwili katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo afya na elimu. Katika upande wa afya, siku ya leo tukiwa katika jubilei ya maadhimisho ya miaka 50 ya hospitali ya kanda ya Bugando, tunaona hospitali hii inavyopiga hatua katika utoaji wa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya bora ili waweze kuendelea kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatoa shukrani za dhati kwa serikali yako kwa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana kwa Watanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena tunapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko huu na kuhudhuria maadhimisho haya ya miaka 50 ya hospitali ya Bugando. Tunaona nia yako ya dhati kuendeleza juhudi za maendeleo zilizofanywa na watangulizi wako marais waliokutangulia.
Kwa upande wake, Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, amesema hospitali hii inahitaji kuboresha miundombinu ya huduma kutokana na idadi ya wagonjwa kuongezeka. Kwa sasa kuna ujenzi wa taasisi ya moyo utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 10.5 sanjari na ujenzi wa jengo la mama na mtoto litakalogharimu shilingi bilioni 6.5. Ameiomba serikali kufikiria upya namna ya kupunguza kodi kwa taasisi zinazotoa huduma ili fedha hii itumike katika maboresho ya huduma. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando ilizinduliwa rasmi tarehe 3 Novemba mwaka 1971 na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tarehe 18 Novemba 2021 imeadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Hospitali hii inawahudumia watu milioni 18 wanaoishi kwenye ukanda wa Ziwa Victoria. Ndio maana kiasi cha shilingi bilioni 4.2 za IMF zimeelekezwa Bugando ili kunogesha huduma na maendeleo hospitalini hapo. Bugando kwa sasa ina idadi ya vitanda 950 na serikali ya Tanzania itaendelea kulipa mishahara ya watumishi 1200 walioajiriwa na serikali wanaolipwa kiasi cha shilingi bilioni 20 kwa mwaka. Serikali pia inatoa ruzuku ya dawa na inaendelea kusogeza huduma za kibingwa na huduma bobezi karibu zaidi na wananchi wa kanda ya Ziwa Victoria. Rais Samia ametoa wito kwa wataalamu wa afya kupunguza kasi ya maradhi yasiyoambukiza hasa saratani na waathirika wakubwa ni wanawake. Serikali itagharimia ujenzi wa vyumba vya kuhifadhia mashine 6 za kutolea tiba ya mionzi kwa gharama ya shilingi bilioni 5.5. Ujenzi wa wodi ya wagonjwa wa saratani unatarajiwa kukamilika kwa wakati. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea jubilei ya miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando ni mtoto wa mkulima Padre Richard.